Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma LOKOLE kusema kwamba kuwajibu Petman pamoja na Aunty Ezekiel baada ya kusema kwamba kulia kupokezana. Alafu Petman akaja akasema kwamba mimi mbona nishanyamaza, watagi wanaolia, manake watagiwa wakina Diamond, wakina Esma, wakina Mama Dangote, Ankosha Mte, Juma LOKOLE, Rayvanny, Vanny Boy, Zuchu, kina Lava Lava wote
Mimi nishanyamaza. Watagi wanaolia. Mama Dangote, Akosha Mte. Wote familia ambayo inahusika, lakini wale wakina Lavalava sio familia, wale ni wanamuziki wa WCB.
wenyewe ni wanamuziki. So Juma LOKOLE hapa akaja akasema kwamba wala hatulii, msijikaushe makolomeo. Anasema tumetoa nuksi tu pambe. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu ni wengi kwa kweli ambao wamedondosha komenti zao. Kama huyu hapa anasema kwamba wajinga hao wanashindana na aliyefanikiwa. Kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Petman wanashindana na watu waliofanikiwa maisha.
Waliofanikiwa kimaisha. Ndio maana jana kuna mtu jana akasema kwamba yaani wewe Aunty Ezekiel nilikuwa sikutegemei, ndio maana mpaka sasa hivi baba mwenye mimba hajulikani. Sasa watu wana mambo.
Kama huyu hapa anasema kwamba unajua waliofanikiwa wewe?
Kina nani?
Unajua waliofanikiwa?
Kwamba labda kulingana na level, yani kwamba anaongelea za Petman na kina Mondi, Aunty Ezekiel.
Level za Msizwa na level za Petman na Aunty Ezekiel haziendani. Kwa sababu kwamba Juma kidevu kimekushuka leo, anasema kwamba utafikiri mtu aliyevaa mlegezo. Kidevu kimekushuka, Tanzania mtu aliyevaa mlegezo.
Kidevu kimemshuka, amekuwa mpole.
Kwa sababu kwamba nuksi wapi, unajitetea tu. Anasema kwamba karabagaa wewe. Huyu mwingine anasema kwamba huyo ndo Mungu bwana, dunia duara.
Tuliomo wote dunia ni pembe tatu. Nani alishawahi kusema Neo Mitego? Dunia pembe tatu, waliomo wote ni fyatu. Ya jamani, dunia ni duara bana, inazunguka.
Dunia ni duara. Kwa hiyo ukimfanyia mtu hiki, jua na wewe one day kitakukuta.
Na kitakurudia.
Kwa sababu kwamba huwa inauma sana. Huyu anasema kwamba Mungu kawaonjesha. Kwa sababu kwamba thubutu yenu kweli muosha uoshwa. Muosha uoshwa. Tulieni dozi waingie. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Ahera ni mahesabu tu.
Mbinguni kuhesabiwa.
Kuna mwenye kwamba huyo Esma naye bado ni wa kutoa nuksi na ana watoto wawili kweli. Kwa sababu kwamba mi hata sielewi nini kinachoendelea. Huyu hapa akaja akajibu kwa huyu hapa akaja akajibu kwa kuambia kwamba woi, Esma anaumwa, kalazwa hospitalini.
Mtu haelewi.
Alafu Msizwa yupo klabu huko South Africa anabambiana na watoto wazuri. Wameposti muda mmoja jana. Kwa sababu kwamba kumbe ni hivyo. Insha Allah Esma atapona. Kwa sababu kwamba Yuda du mwenzenu midomo juu mwosha woshua. Kwa sababu kwamba na bado nasikia raha ila mbaya LOKOLE kwio. Kwamba anasikia raha nasikia raha ile mbaya LOKOLE kwio.
Ile mbaya.
Kwa sababu kwamba dunia duara na bado. Kwa sababu kwamba Juma kwa kumtetea best boy, best friend forever wako hatari.
BFF wake.
Kuna mwenye akasema kwamba jamani, hata nguo za harusi hatujafua, ndoa chali. Kwamba hata nguo za harusi ndoa
Kwamba nguo bado hajafua. Bado nguo bado toka ina marashi ya harusi hajafua, kitu kimeenda kupigwa chini. Piga chini, ndio piga chini kitambi.
piga chini kitambo. Kuna mwenye akasema kwamba Juma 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 mnalia bwana, kutoa nuksi huko kwio, mnajikaza tu kiseremara. Kwa sababu kwamba ndio maana wamepotezea kumleta mtoto kwa redio. Piga kelele kwa Juma yake wewe. Kwa sababu kwamba leo karopoka mwenyewe eti ametoa nuksi, kumbe mumeachwa. Kuna kwamba nuksi mimba katolewa.
Kwa au inawezekana ni mimba, ile mimba ile ndo ilikuwa nuksi.
Wengine labda.
Watu.
Kwa sababu kwamba Juma, hii familia huwezi ongelea vibaya, maana unajua ugali wako upo hapo. Kaka kasha posti mishumaa. Kwa sababu kwamba waongezee sauti, hawajasikika, hawajasikia vizuri. Kwa sababu kwamba nuksi kama nuksi. Kwa sababu kwamba huyu Bongo Movie anawekewa mimba na watoto pia.
Kwa sababu kwamba Juma kashikika. Kwa sababu kwamba nimefurahi mimi. Kwa sababu kwamba ukweli huwa haupingiki, utabaki kuwa ukweli tu. Imepenya hiyo.
Ingia.
Kwa sababu kwamba nilishangaa Juma asiongelei kitu. Chezea best friend forever wewe. Kwa sababu kwamba volume kiazi. Kwa sababu kwamba inauma Juma, inabidi mzoee tu, hamna namna.
Inauma.
Kwa sababu kwamba muolewe tena.
Diamond alisema kwamba na akiachika, yule aliyesema kwamba hivi na ataachika, na akasema hata kama akiachika ataolewa tena na ndoa itakuwa ni na saa juu itakuwa ni kali na tabu tabaki pale pale kwa mahaters wote.
Na ndoa itakuwa kali, yenye sare juu.
Kwa maana yake ile maneno pia yanajenga, yanaonyesha kwamba ukiongea vile maana yake uko tayari kwa lolote, kuachika au nini nini, vitu vyote vitokee. Umeona? Kwa hiyo huenda anaweza kaolewa tena.
Huyu mwingine anasema kwamba du, pole yake jamani. Kwa sababu kwamba nuksi hiyo kwio dunia yetu sote, nacheka kama mazuri. Sema shemeji sijampenda kabisa.
Msizwa alikuwa hajampenda.
Msizwa yuko busy anakamata watoto.
Yuko busy kula na yupo sawa, yupo nchi za watu anakula burudani, wamwache. Si pesa yake ndio inamuongoza. Fanya hiki, pesa inamtuma. Sasa ni muda wa kushika mtoto mkali. Unashika. Pesa inakuongoza. Sasa Kumbe anataka kamilishe moja ile, bado moja akamilishe idadi ya mtume.
Anataka kupiga wanne.
Wanakamilika wanne.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo kwenye kutoa nuksi. Haya haya haya, kwa mahitaji ya vitu vizuri basi njooni mnifollow. Kuna sasa kwamba kulialia kama kote, kwa sasa kwamba ndo maisha haya jamani. Kwa sasa kwamba Juma kama Juma yamemkuta shosti wako wewe kimya. Kwa sasa kwamba Juma umoni isiwe tabu. Kwa sasa kwamba tugawane maumivu Juma. Kwa sasa kwamba Petiti pambe tu.
Anakula burudani.
Petimani
Anakula kiyoyozi. Anafurahi hapa ila aweza akafurahi.
Adui
Adui mombe njaa. Lakini kama mtu akizidiwa zaidi tena lazima, kwa mfano kama Esma si hali ndio ikabadilika. Na lazima ujisikie hivyo. Lakini Esma hivi kifupi tu anaendelea vizuri. Maana hata kwenye post ya Juma LOKOLE unamwona Esma kalike. Kwa yupo.
Mwingine kwamba kweli we mbea umeshindwa kujikaza. Kwa sababu kwamba na wasiwasi mmeachika kwa kutoa nuksi huko. Kwa sababu kwamba Juma mie nakupenda hapo tu, maana ustuki hata kwa karabai 100. Kwa sababu kwamba wanaongea hivyo wanasahau huyo Petiti alivyomwacha Esma akaenda kwa Mai. Lo, kwa sababu kwamba mbona nuksi pambe tu. Kwa sababu kwamba hata hivyo Esma hana shida, ila yule bwana ndio alikuwa na shida. Njaa ya umaarufu ndio kashaipata, anajiona woyo. Kwa sababu kwamba hivi tokea best friend wako Esma aolewe, ndoa yao imefika hata miezi 4 kweli? Hapo ndio mjue sasa atiyo nafasi mnayoitaka muwe nyinyi tu. Anasema kwamba ni yangu buza, ni yangu buza giza.
Nguvu za giza.
Okay, ni ya mbuguza. Kumbe ni ya nguvu za giza.
Za giza.
Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Juma we msumari umekuchoma moyoni, tulia.
Yamekuwa mengi sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.